Kuna herufi kama labda J na G.
J na G. Ndio.
Maana yake J na G zote ziko kundi moja.
Kina Judy, kina Julius hapo, kina James, kina Jafari.
Hawa ni watu ambao wana akili sana sana.
I say? Mm.
Ni watu wana akili sana. Wakati wewe unaanza kuongea tu yashajua kwamba huyu mtu anazunguka huko, lakini anacholenga ni kitu fulani. Kwa hiyo ni watu wana akili sana sana, lakini ni watu ambao wana wivu, yani wanapenda kila kizuri kiwe cha kwao.
Oh.
Yani mfano wewe una gari, lakini yeye yani ataumia na ataka yani awe na gari zuri zaidi kuliko mtu yoyote. Yani wako hivyo, wanapenda kila kizuri kiwe.
Mm. Kwa hiyo ni wivu wa maendeleo au ni wivu wa choyo?
Ni wivu wa maendeleo.
Okay.
Ni wivu wa maendeleo. Lakini ni watu ambao wako tayari kuwasaidia watu baki kuliko watu wa ndani, kwa maana ya ndugu. Kwa hiyo tunapoelezea hivi inasaidia kwa wale ambao pengine wenye herufi hizi na jamii ambazo zinawazunguka. Hiki kitu tunachokieleza maana yake watakuwa na proof. Kwa hiyo inasaidia pia kuwabadilisha.
Mm.
Yaani wasiwekeze sana huko, pia wafikirie na watu wa karibu, kwa sababu nao wana haki kwetu.
Mm.
Ndugu pia wana haki kwetu.
Yes.
Japo dunia imebadilika, ndugu wamekuwa ndo changamoto zaidi kuliko marafiki. Kwa hiyo J na G wako hivyo, lakini J na G wana changamoto pia za maumivu ya moyo.
Mm.
Ni watu huwa wana maumivu ya moyo na wana maumivu ya tumbo, lakini pia wana changamoto za maumivu ya miguu.
Mm.
Kama ilivyo kwenye herufi R, F, V na K, pia wana maumivu ya miguu. Kwa hiyo wako hivyo.
Bwana kina Bwana J pamoja na Bwana G.
Na G
Hizo ndo tabia zao.
kabisa. Yaani herufi, jina lolote linaloanza na herufi hizo ambazo tumezisema, wana hizo changamoto.
Mm. Mm-hmm.